Mara nyingi tumeshuhudia katika familia nyingi wanaume wakitangulia kufa kabla ya wanawake. Si maanishi kuwa wanaume wote wanakufa mapema kabla ya wanawake, lakini mara nyingi wanawake huishi zaidi kuliko wanaume, na huo ndio ukweli. Ndipo nami nikapata shauku kubwa ya kufanya tafiti zaidi na kujua ukweli juu ya dhana hii kwa kutumia chanzo, vitabu na tovuti mbalimbali. Karibu Alive Plus Medical Media, na leo nitakupa maarifa ambayo yatakufanya ufahamu ni kwa nini mara nyingi wanawake huishi zaidi ya wanaume. Tafiti mbalimbali zilizofanywa na wataalamu wa afya duniani zilibaini kuwa wanawake hujali afya zao kuliko wanaume, na hii inaweza kuwa ni sababu kubwa inayowafanya wanawake kuishi miaka mingi kuliko wanaume. Tafiti hizo zinaeleza kuwa wanawake wengi hujali afya zao zaidi kuliko wanaume, na asilimia 60 mpaka 70 za wanawake ambao hujihisi kuumwa huenda hospitalini ili kupata ushauri wa kitaalamu. Hali hii ni tofauti kwa wanaume, kwani wao huvumilia maumivu na hata kutumia dawa bila kupata vipimo na ushauri wa wataalamu, huku wakijigamba na kujipiga kifua kwa wao ndo wanaume na miamba zaidi. Dhana hii inapelekea kufupisha maisha wengi ya wanaume, kwani huwa hawatambui maradhi mapema, hivyo kuwafanya magonjwa hayo kuwachukua duniani mapema. Diana Betkian ni miongoni mwa wakina dada ambao hawakuifumbia macho hoja hii na kuamua kufanya maamuzi magumu ya kuingia mtaani na kuchunguza kama kulikuwa na ukweli ndani yake. Mwaka 2006 Diana Betkian alifanya research yake ya kwanza na baada ya kuleta hitimisho kwa wanaume waliozaliwa kwanza mwaka 1900 wengi wao walikufa na magonjwa ya moyo na kansa mapafu. Na hii ni kulingana na wanaume wengi kuendeleza tabia hatarishi kama vile uvutaji wa sigara, madawa ya kulevya na hata unywaji wa pombe. Jambo hili linapelekea kuathiri afya zao kwa kiasi kikubwa kwa wanaume. Na pia Diana anaendelea kuandika kuwa maradhi hayo huchelewa takriban kwa miaka 10 kuwapata wanawake, ingawa aliendelea kusisitiza kuwa ni hatari kwa afya yako na si kwamba wanawake wanaruhusiwa. Wakati bado nikiwa na kwikwi na kutaka kukata kiu yangu ya kujua ni kwa nini wanawake wanaishi maisha marefu kuliko wanaume, pitapita zangu nikakutana na daktari aliyeamini kuwa hapo baadaye huenda wanaume wote wakatoweka duniani. Huyu si mwingine bali ni Dr. Marian J. Regato aliandika kitabu cha Why Men Die First. Na yeye alianza tafiti hii kipindi akiwa mwanafunzi wa udaktari nchini Marekani. Dr. Marian yeye alikuja kwa mitazamo tofauti tofauti ambayo ni mtazamo wa kibiolojia na mtazamo wa kimazingira. Katika mtazamo wa kimazingira aliamini kuwa mwanaume siku zote aliumbwa ni mtu wa kuvumilia maumivu, kufanya kazi ngumu, kukabiliana na hatari zote zinazotokea katika jamii kwa lengo la kuilinda na kuinufaisha jamii. Mambo haya huwa tatizo kubwa kwa wanaume, kwani wengi wao huugua magonjwa ya akili na moyo, huku wengine wakidiriki kujiua kwa mizigo waliokuwa nao katika jamii. Huku katika mtazamo wa kibiolojia, Dr. Marian akisaidiwa na mwanasayansi Dawn Owen kutoka chuo cha Toronto, ambao wao walikuja na majibu kuwa huenda kudhoofika kiafya na kufa mapema kwa wanaume kunaweza toka wakati wa uumbaji wakiwa tumboni. Dr. Marian na Dr. Owen walileta sababu mbalimbali, humu ikiwepo kuwa kuna muda mama huwa anakuwa na allergy na mtoto wa kiume, hivyo kufanya kinga za mwili kusababisha placenta kuvimba, hivyo kufanya mtoto kukosa lishe bora. Na hapo walizidi kunifumbua macho kuwa mtoto wa kiume anapokuwa tumboni ana uwezekano mkubwa wa kupata magonjwa ya kuambukiza kuliko mtoto wa kike, kulingana na kinga za mwili zake ambazo zinakuwa haziko imara kulingana na watoto wa kike. Naam, kuna usemi usemao mwanaume ana kifua cha kutunza mambo. Kwa hakika upande mwingine hili ndilo changia wanaume kufa mapema. Tafiti zinasema wanawake wanapokuwa na tatizo huwaeleza watu wengine ili washauri au hata kwa msaada zaidi, lakini mwanaume atavumilia na kujipa moyo kwa huo ndo wanaume. Kwa hakika uhai wa mtu uko mikononi mwa Mungu, lakini kuna baadhi ya mambo huchangia kufupisha uhai wa mtu, ikiwemo kama mimi na wewe ni mwanaume na unaweza kuepuka baadhi ya mambo niyoeleza hapo juu, basi fanya ili usogeze miaka kadhaa bila kusahau kula vizuri na kufanya mazoezi. Tuandikie maoni yako juu ya mtazamo huu, pia usisahau kusubscribe channel yetu na kuwashirikisha ndugu jamaa na marafiki makala hii. Asante.